Kuna story moja. Story hii inazungumzia wakoma wanne. Hawa wakoma walikuwa nje ya mji na ndani ya mji kulikuwa na njaa sana. Hiyo story ni ndefu, ukisoma hapo utaielewa. Lakini kuna point nataka uielewe hapa. Wakoma walijiuliza kwamba tukiingia ndani ya mji tutakufa, maana humo kuna njaa. Lakini wakasema tutafanyaje? Tukae hapa ili tufe? Maana njaa itatuua. Walikuwa na njaa sana hao wakoma wanne. Lakini baadaye wakasema twende kwenye kambi ya jeshi ya Washami, kwa sababu Washami walikuwa wanataka kuja kupiga mji huo wa Yerusalemu. Sasa wakajiuliza, tukae hapa tufe na njaa? Tukiingia ndani ya mji kuna njaa, na tukikaa hapa tutakufa na njaa, maana mjini kuna njaa, hapa tulipo kuna njaa. Tukiwafuata jeshi la Washami tuna option mbili. Either wanaweza katuhifadhi tukaishi kwa sababu wana chakula, lakini pia wanaweza katuua. Wakituua tutakufa tu, na wakituhifadhi tutaishi. Wakoma hawa wakasema twende tukaikabili kambi ya Washami. Kuna kitu nataka ujifunze kwenye maisha hapa, na ndio maana siku zote nasema maisha ni zaidi ya chakula. Katika maisha yako unapotaka kufanikiwa, usiogope kujaribu. Unataka kutimiza maono yako, unataka kufanya biashara, lazima ujitahidi sana kujaribu. Fanya, kwa sababu usipofanya una option moja kama wakoma, ni kufa tu, yani ni failure. Lakini ukifanya una option mbili, either utafanikiwa au utafeli. Sasa uzuri wa kufeli wakati unajaribu, hii inaitwa positive failure. But unapokuwa umekaa sehemu moja, you are not trying anything, that I call negative failure. Kwa nini nimeita hizi terms mbili? Ukikaa bila kujaribu ni negative failure, na ukifeli huku unajaribu ni positive failure. Unapokuwa unajaribu kufanya jambo, iwe ni biashara au ni jambo lolote ambalo unataka likufanikishe katika maisha yako au kwenye jamii au ni project au chochote au ni huduma ambayo unayo wewe, unapokuwa unajaribu kufanya, ukifeli, naita ni positive failure, kwa sababu kufeli wakati unajaribu ni sehemu ya kujifunza. Unakuwa umegundua njia bora zaidi ya kufanya ili usifeli tena. Lakini ukiwa umekaa hautaki kuchukua hatua, unaogopa, you have total failure, which is negative failure. Jitahidi sana kujaribu kufanya kuliko kutokufanya, maana kutokufanya hakuna faida hata chembe, ila kufanya na kufeli kuna faida, maana una option ya kufanikiwa au na kufeli. Na hata ukifeli, hiyo tunaita ni kufeli kwa faida, kwa sababu kuna kufundisha namna gani ya kufanya bora zaidi. Mungu akubariki sana.